Wewe ndio mlinzi mkuu msaidizi wa hapa Tambulacheka.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa kabisa. Bana, naomba tukuulize swali bana bila kuchelewesha chelewesha. Naona upo kwenye majukumu yako ili na wewe uwahi, sawa?
Ndio.
Ehe. Sisi bwana huko tulipotoka tunaenda kwa mfalme wa Tambulacheka, si ndio?
Ndio.
Tunaenda kwa mfalme wa Tambulacheka. Lakini cha kustaajabisha, wanaimaya wa Tambulacheka baada ya kucheka wanaanza kulialia, shida nini?
Sawa sawa. Tunakuta kuna binti analia,
Machozi kamwaga maji pale anafika humu, shida ni?
Inaonekana kuna kihuzuni huzuni eh?
Ni kweli. Banumbe alikuja kwa ajili ya kuja kuwania kiti cha ufalme. Baada ya hapo akashindwa vikwazo.
Lakini sisi Ndio.
Kwisha.
Baada ya hapo tumemzika akiwa hai.
Mmemzika?
Tumemzika Banumbe akiwa hai anapumua.
Yaani sijakuelewa bado. Mmemzika yani akiwa hai? Yaani akiwa hai vipi? Sijakuelewa bado.
Bwana masiala na kitu hawa eh?
Yaani Banumbe tumemzika akiwa hai anapumua.
Yaani mmemfukia mzima mzima?
Ndio maana yake. Tumemzika akiwa hai. Banumbe tumemzika baada ya kushindwa vikwazo ambavyo alivyopewa. Tumemzika akiwa hai anapumua na jicho lake anaona.
Sawa. Sasa mi kuna kitu hapa nakiona. Kitu chenyewe mheshimiwa, swali lililopo hapa ni swala moja kiongozi wangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa naona kwamba niende nyumbani nikaandae majibu ili tukija tuwe tayari.
Wewe ndio mshauri wangu mkuu. Sasa unaenda wapi na wewe?
Tunafanyaje?
Nisikilize. Wewe si ndio mlinzi mkuu msaidizi, si ndio?
Hapana.
Si ndio?
Eh.
Mbona hajiamini?
Wewe hajiamini. Wewe utabaki na kijana wangu. Kijana wangu ni mshupavu sana.
Mheshimiwa kiongozi wangu, unaniachaje mimi hapa? Sina mbele sina nyuma, nipo mweupe sina chochote, unaniachaje mimi hapa?
Ndio maana ukawa unatakiwa kuwa mshupavu. Nini sasa? Nisikilize. Wewe utabaki naye, sawa? Na kidogo, yani nawacha kidogo tu narudi. Sawa?
Sawa.
Nawacha kidogo tu narudi. Kwani kutoka hapa kwenda kwa huyo mfalme hapo ni mbali sana?
Sio mbali, ni pale tu. Pale.
Pale. Na inavyoonekana walimzikia kwa nyuma kidogo hivi, si ndio?
Kwa nyuma pale tukafanya shughuli yetu. Twende ni
Hapana.
Bana wewe. Bwana usitumie nguvu kubwa. Sawa?
Wanaleta chai na sogo.
Sio wasiwasi. Wewe baki hapa. Nisubirie mimi narudi sasa hivi. Sawa? Usiwe na wasiwasi. Wewe unataka ukomae. Usimshauri wangu bwana. Maswali nimekuambia mimi ndo nimetunga. Umeelewa? Wewe baki hapo.
Naomba kwanza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Wewe ndio umesema ni mlinzi wa hapa, si ndio? Ulikuwa unaelekea huku unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea shambani hapo mara moja hapo.
Mara moja shambani, si ndio? Mimi mwenyewe bwana, kwa kifupi nikuondoe hofu. Mimi mwenyewe ni kama askari vile vile, kwa sababu zamani kipindi nyinyi mnajiungaunga hivyo, mnajiungaunga hapo nani huyo mheshimiwa yule anawatakataka kwenye masuala ya ulinzi ulinzi. Mimi mwenyewe nilijiunga, lakini nilifeli sehemu moja tu, waliniwekea boga mgongoni. Na mimi nilishiba nani, nilishiba magimbi yangu, wakaniambia nipige push up 5 na boga mgongoni, nilichemka. Kwa kweli na mimi naitamani hiyo kazi ya jeshi hiyo wewe. Na mimi siku moja nitavaa kofia na vidude vidude hivyo. Inapendeza.
Sawa sawa.
Kweli. Unaenda wapi?
Mimi naelekea hapo kwa nyuma hapo shambani hapo mara moja.
Shambani? Tungeongozana, mimi mwenyewe kwenye kuvuna mpunga niko vizuri. Mkono huu unavuna wewe. Tungeongozana eh.
Basi sawa.
Ai, oh, ai. Ungesikiliza wazazi, ungesikiliza rafiki, na shida mwemwacha analia, tamaa ya kiti unajutia, la la la. Tambulacheka, ona sasa imekuponza, hadi na sisi umetuliza, tunabaki kujiuliza, ni nani kesho atafuatia.
Shani mwanangu, mbona nakuona leo siku ya tatu hauna furaha? Kuna tatizo gani?
Mama, Linaweza lisiwe tatizo kubwa, lakini ni tatizo kwa upande wangu. Mwanamume wa kwanza niliyempenda, baada ya kugundulika aliuawa. Mwanamume wa pili pia aliyekuja kwa ajili yangu hakukidhi vigezo, alimzika akiwa mzima. Mama, unadhani nitaweza kupata mwanamume wa kunioa kweli, au ndo nitaishi hivi milele?
Shani mwanangu, usikate tamaa. Cha msingi tumuombe Mungu, nahisi atakujalia tu mwanamume alikupo bora. Kila kilichokuwa chini ya jua Mungu akishindwe. Sawa mwanangu?
Lakini mama, kama atajitokeza mwanamume mwingine akishindwa vigezo na masharti, basi nitamshauri baba asiuawe.
Haya.
Swaumu, mbona nakuona upo peke yako hapo afu umejiinamia? Na alafu sio kawaida yako. Napomuonaga binti wa mfalme na wewe napokuonaga hapo hapo. Leo nakuona upo mazingira haya afu upo kwenye mawazo kweli. Tatizo nini Swaumu?
Ni kweli Raisiba. Naona bora nikiwa hapa napata amani kuliko nikiwa pale nyumbani kwa binti mfalme. Nakosa amani eneo lile, hasa nitapomuona mlinzi mkuu na binti mfalme, maana ndo sababu ya kifo cha Banumbe kupotea.
Wesila, muda mwingi nimekaa ndani na kusikia unalia. Unalia nini?
Mama, leo ndo nimeamini kwamba sisikia mkuu vunjika guu. Mama, ningekuwa mpaka sasa hivi na Banumbe au ningeenda hii safari na Banumbe, ningekuwa nishakufa mimi mama, ningekuwa nishakufa.
Kwa hiyo imekuwaje mpaka wewe ukarudi hapa?
Mama, kuna ndoto nimeota nikiwa njiani, nikiwa naenda kwenye hii safari. Nimeota nimeenda kwenye mti mkubwa, nikakutana na mtu. Ghafla yule mtu akabadilika akawa nyoka, akawa bonge la nyoka, ni nyoka mkubwa.
Sasa naona bora tu nikae pembeni, siwezi kukaa eneo lile.
Pole sana Swaumu, hata sisi kifo cha Banumbe kimetuumiza sana, ila hivyo ndo hatuna jinsi, tutafanyaje?
Napitia wakati mgumu mwenzio. Unajua Banumbe nilivyompenda, nashindwa hata kufanya kazi zangu. Kwa nini yametokea haya? Wakati mwingine naona hata kazi zenyewe nashindwa kufanya, natamani nifanye maamuzi ya kuacha kazi.
Swaumu, toka katika hiyo dimbwi la mawazo, endelea na kazi zako kama kawaida, utakuwa sawa tu na yote yatapita.
Sawa, nimekuelewa. Basi acha niende.
Mama, sasa kinachokuchekesha ni nini sasa? Nini kinachokufanya ucheke?
Ndio ujue kama mimi nimeanza kuliona jua kuliko wewe, na nilikwambia hiyo safari yako huwezi kufanikiwa. Unataka kujua kinachonifanya nicheke? Ilikuwa hivi. Hivi huyu Silaha huyu amepatwa na shetani gani mwanangu? Yaani imefikia hatua ananigeulia mimi na kufanya anachokitaka yeye. Na huyu Banumbe amemwambia kitu gani mwanangu? Kama ataenda, naamini hatoweza kufanikiwa. Kwa mfalme kuna mitihani migumu sana, na kama nitatumia hasira nitampoteza mwanangu. Sasa nifanye nini? Oh, Mungu wangu, mtoto mwenyewe ni huyo huyo mmoja kama dawa, na nimempata kwa njia za kuomba, alafu atoweke mbele ya macho yangu. Nishapata jibu. Na mkawa moto mbuga wangu niombele mizimu we. Mzimu wa nyoka mkolo. Mbaya kiteso na ubani. Na mkawa moto mbuga wangu niombele mizimu we. Mzimu wa nyoka mkolo. Mzimu wa nyoka mkolo. Mbaya mbaye kiteso na ubani na mkala moto mbuga wangu niombele mizimu we. Mbaya mbaye kiteso na ubani na mkala moto mbuga wangu niombele mizimu we. Mzimu wa nyoka mkolo. Mbaya mbaye kiteso na ubani na mkala moto mbuga wangu niombele mizimu we. Mzimu wa nyoka mkolo. Mzimu wa nyoka mkolo. Mzimu wa nyoka mkolo. Mzimu, nimekuja mtoto wenu. Najua nilikuja mara ya kwanza na mkanisikiliza mkanisaidia. Naamini na katika hili mtanisaidia tena. Nashukuru sana kwa kuwa mlinisaidia nikampata yule mtoto. Lakini mtoto huyo huyo muda wowote ule anaweza akanikosa. Naomba mnisaidie. Anahitaji kwenda katika kijiji cha Tambulacheka. Mimi najua akienda huko hatorudi. Naomba mnisaidie mzimu.
Tumekusikia. Usiwe na wasiwasi. Tumekusikia. Mama Sila, usijali. Hatoenda. Usiwe na wasiwasi. Sisi ndo mizimu ya nyoka. Sisi ndo mizimu hatari zaidi. Usiwe na wasiwasi. Hatoenda. Usiwe na wasiwasi. Wewe rudi nyumbani kuwa na amani. Usiwe na wasiwasi.
Asante sana mizimu. Na zawadi yenu hii hapa nimewaletea.
Ah. Mama, kumbe mizimu ya nyoka ndio ilinisaidia. Basi nashukuru kwa kwenda kuniombea. Na pia nishukuru mizimu ya nyoka kwa kunisaidia.
Naomba iendelee kunilinda, sio kwa hili tu, na kwa mengine mengi. Bila mizimu ya nyoka ningekuwa nishakufa mimi.
Ndio siku nyingine mkiambiwa na wakubwa zenu muwe mnasikia. Yaani mkiambiwaga mnakuwa wakaidi sana watoto wa siku hizi nyinyi.
Saumu, nimekuita hapa kwa sababu naona kuna mambo yanaendelea hapa mimi sielewi. Maana kuna wakati naona binti mfalme yupo sehemu nyingine na wewe uko sehemu nyingine. Na mbaya zaidi umekuwa umekaa na kujinamia kama mtu mwenye mawazo sana. Wewe unavyoona kiusalama hii ikoje? Sasa basi, kama kuna tatizo lipo hapa katikati hapa, nifahamishe mapema, isije ikatokea balaa hapa ukashindwa kujitetea.
Mlinzi mkuu.
Naam.
Pale nilipopata taarifa ya kuwa nimepata kazi Tambulacheka kuwa kijakazi wa binti mfalme, nilifurahi sana. Nilijua furaha yangu itaendelea milele, lakini kama upepo wa kimbunga imepita tu, wala haikuendelea.
Kwa nini?
Nashangaa furaha yangu kwani imekuwa fupi hapa Tambulacheka, na najiona sina furaha tena Tambulacheka, kumpoteza mtu ambaye sikutarajia kama itakutokea siku nitampoteza.
Saumu, usizunguke zunguke, hebu nyosha katika barabara ili nipate kukuelewa. Unamaanisha nini?
Tambulacheka hii nikiendelea kukaa sitokuwa na furaha kwa sababu ya Banumbe.
Banumbe?
Shida rafiki yangu, toka umefiwa na kaka yako umekuwa ni mtu wa kulia tu muda wote. Hii sio nzuri kiafya kabisa. Sisi wenyewe unavyotuona sisi tumefiwa na wapendwa wetu kibao, lakini mwisho wa siku tunaamua kumshukuru Mungu, maisha mengine yaendelee. Hii kulia utalia mpaka lini? Shida wanakuwa ulie, umelia leo, umelia kesho. Piga moyo konde, maisha mengine yaendelee. Lakini wewe muda wote ni mtu wa kujifungia ndani, ni mtu wa kulia mpaka lini mamangu?
Ni kweli unayoyasema, ila unajua mimi katika hii dunia nilibaki na kaka tu, lakini leo tunavyoongea mimi na yeye hapa niko peke yangu tu katika familia yetu. Ni mpaka najiuliza, huenda ni kwa sababu labda hili jina alonipa ndio maana yote napitia mimi.
Hapana Shida, usijilaumu kisa jina uliopewa na wazazi wako wamekupa jina hilo, sio kwamba wamekosea au walikuwa na maana mbaya kukupa hilo Shida, kwamba wewe utapitia shida tu kwenye maisha yako. Hapana Shida, sio hivyo, sio hivyo kabisa. Hiyo ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu ambayo imewekwa. Kwa unavyoona watu humu wanatembea wanafanyaje, unafikiri hamna magumu ambayo wanapitia? Unafikiri hawafiwi? Wanafiwa ndugu yangu. Lakini kuna wakati unatakiwa ufikie umshukuru tu Mungu, maisha mengine yaendelee. Na vipi kuhusu wifi yako Saumu?
Kama unavyoniona mimi tunaye ipo hivyo hivyo.
Poleni sana. Ni kweli, ila mimi naomba tu niwape pole. Alafu pia mnatakiwa muwe mnapunguza hii hali ya kujifungia ndani. Mnatakiwa muwe mnajichanganya na watu. Hii nayo inapunguza mawazo. Yaani mnaumia zaidi kwa sababu muda mwingi mnautumia kuwa peke yenu. Mna vitu vingi ambavyo mnavikumbuka. Hasa ukiingia humu ndani, ukishinda humu ndani, ndio vitu kibao, kumbukumbu kibao za kakako zipo humu ndani. Kwa hiyo lazima ikuumize Shida. Kwa muda mwingine unatoka, unaenda kwa ndugu zako, kwa rafiki zako, unaenda kutembea, unapunguza mawazo. Sawa mama?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, acha mimi nikuache kwanza.
Ah, hamna shida, mimi nipo.
Ila usijali, nitakuwa nakuja kuja hapo, sawa?
Ah, sawa.
Haya, kwa heri.
Ndiyo mlinzi mkuu.
Banumbe kwako kama nani?
Banumbe alikuwa mpenzi wangu.
Ai, oh, ai, oh. Ungesikiliza wazazi, oh, ungesikiliza rafiki. Ona shida mwe mwacha analia,